Hamkuniambia pia Wafilipino huogopa kupewa sumu miezi za mwisho za contract. I thought ni sisi wa Kenya tunakuanga kwa hiyo dilemma pekee. Mfilipino wangu alikuja Thursday na pia jana tena walirudi hapa Friday juu side ya kina mzee huyo mama kama hayuko Friday tena watarudi hapa. Wakakuja hapa Thursday. Nimezoea Mfilipino akikuja akiweka ile bagi ya kubeba nguo za watoto chini, anakujanga akikimbia kwa fridge kuangalia ni nini tulipika the previous night, anaweka kwa microwave ndiye ananisalimia. Kwanza anaingianga kwa fridge kutafuta chakula na kana kuanga very greedy. Na nyumba yenye anafanya kazi na uanga ukulwa 3 meals a day, breakfast, lunch na dinner. Huyo mzee wao anatunza watoto wake vizuri, ni mzee yule wa kutunza familia vizuri. So kwa hiyo nyumba hakuna kitu huyo Mfilipino hukosa. Na akifika hapa anajifanya vile ako na njaa, anaangukanga kwa fridge. Kuna rice, kuna kuku, sijui ni nini mlipika the previous night. Anachukua chakula, anaweka kwa microwave, ndio sasa ananisalimia. Friday alifika, akaweka bagi yake chini, haongei, ajaingia kwa fridge kutafuta chakula. Nikashindwa rada, rada ni gani hapa? Huyu amezoea akifika anaanguka kwa fridge kutafuta chakula, hajatafuta chakula, hajaanza kuniuliza ni nini tulipika the previous night, kwani what is going on? Mimi nikamuuliza, "Are you okay?" Akaniambia, nikamuuliza, "Tumbo yako inauma?" Akaanza kucheka. Akaniambia hapana, ako sawa. Akaniuliza, "Mbona unaniuliza kama tumbo inauma?" Nikamwambia juu umezoea ukikuja hapa kazi yako ni kuingia kwa fridge, hata kabla unisalimie unatoa chakula unaweka kwa microwave. Hiyo tu ndio kitu nimezoea. Akaniambia hapana, I'm okay. Nikaendelea na kazi. Jana asubuhi Waiguru wangu alikuwa na mushene yake, akaniita. Akaniuliza, Mfilipino ako aje? Nikamwambia ako sawa, lakini jana akiwa hapa hakuwa anaongea mingi na pia hakukula. Akaniambia pia msichana wake amemwambia hii wiki amekuwa akiavoid chakula. Nikamuuliza mbona, akaniambia Waiguru wangu akaniambia pia yeye ajui. Alafu sasa Waiguru akaniambia, unajua Mfilipino anamaliza contract in 2 months. Nikajua bas. Bas. In 2 months. Na ndio huyu hataki kukula. Chakula yenye Mfilipino alikula hapa Thursday ni chakula yenye nilipika akiona. Nikamserve akiona. Hiyo ndio chakula alikula. Yenye anakujanga akikimbilia kwa fridge, hakukimbilia chakula hiyo siku. Nikajua basi. Kumbe si sisi peke yetu huwa tunaogopa kupewa sumu miezi za mwisho za contract. Tunafikirianga ni sisi watu wa East Africa pekee tuko na hiyo tabia ya hiyo uoga. So pia hizi ngozi nyeupe zinaogopa kufanyiwa ile kitu. Mi nilishtuka.